Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo. Bwana, kumekuwa na stori kubwa sana kumuhusu mshambuliaji wa Azam FC Prince Dube ambaye inasemekana kwamba ameomba kuondoka ndani ya kikosi cha matajiri wa Chamazi wanalambalamba Azam FC. Sasa tetesi zinaendelea kuwa kubwa sana kupitia mitandao ya kijamii na kitu ambacho tunachokiona tunakuletea kupitia hapa J&R Mtita TV kwa update zote. Ndio maana tunaita Sport Info. Naitwa Babu Ali. Pointi ya msingi, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Na tunapewa udhamini mkubwa na J&R Mtita Unisex Saloon. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo wamenituma nikufikishie siku hii ya leo. Sasa kikubwa sana ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusu Prince Dube, tetesi za kutaka kuondoka ndani ya kikosi cha Azam FC, wana lambalamba, wana Chamazi hawa matajiri wa Chamazi ambao hivi sasa kwenye ligi kuu Tanzania bara wanawania ile nafasi ya kwanza, yani wakiwa wanaitaka kwenda kuwania nafasi ya kwanza. Wakiwa hapo juu kuna Young Africans wanafuata wao, wanafuata Simba Sports Club. Kwa hiyo malengo yao kwanza msimu huu wao wanataka ubingwa, lakini tunaona Dube kama anataka kukata kamba, kutaka kuondoka, kushinikiza kuachwa. Sasa kitu kikubwa pia tunafahamu Dube uwezo wake, amekuwa ni mshambuliaji hatari sana. Tumemuona kwenye dabi za Mzizima akicheza na Simba Sports Club mara kadhaa amekuwa akiwaadhibu. Anahitaji kuondoka. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Haji Manara, yeye ameandika kitu hapa kama kisasi fulani, baada tunafahamu ya Faisal Salum kutaka kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga kipindi kile, mgogoro ukawa mkubwa sana na viongozi, lakini pia Faisal aliweka wazi kupitia mitandao yake ya kijamii, wadau wa soka, marafiki, watu ambao wanampenda Faisal, wanaopenda kiwango chake, vile ambavyo soka lake watu wanapenda aliendelee kukua, aliomba kuchangiwa ili aweze kuilipa Yanga kuvunja mkataba aweze kuondoka ndani ya matajiri wa Jangwani hao, lakini baadaye akatimkia pale Chamazi. Ilikuwa ni tetesi tu kwamba Azam wanamuhitaji, lakini haikuwa rasmi kwa kipindi kile mpaka pale ambapo tetesi zilipoisha baada ya tayari kuweza kuvunja huo mkataba, makubaliano pande zote mbili, lakini wote walifikishana mpaka katika mikono ya kisheria. Tuliona walikuwa wamefika huko wakafikishana mpaka shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF na vitu kama hivyo. Sasa Haji Manara amekuja kuposti hapa yeye akihamasisha kama iwe kisasi hivi kama ilivyotokea kwa Faisal sasa hivi. Kwa hiyo anatoka mchezaji Azam na wao wanahitaji kumchangia. Sijajua ina maana kwamba Dube anakuja yeye hapo Young Africans au ni vipi? Kwa sababu tunafahamu Faisal alitoka alichangiwa, lakini baadaye akaenda Azam. Vipi Dube sasa anatoka Azam anachangiwa au Young Africans? Haji Manara anataka baadhi ya wadau wamchangie Prince Dube, anakuja Jangwani au vipi? Kwa sababu kitu ambacho ameandika Haji Manara ni hiki hapa. Haji Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti kwanza Prince Dube vile ambavyo anawafungaga Simba. Akaandika kwamba mchango wa kumsaidia Dube kuvunja mkataba. Akaweka pale majina ya watu takriban 13 ambao wanapaswa kumsaidia au kumchangia Prince Dube. Akianza naye mwenyewe Haji Manara akisema kwamba anatoa milioni 10. Wa pili ni rais wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans Engineer Hersi Said milioni 10. Peter Kibwengo anatoa milioni 8. Wa nne ni Mzee Kirigo milioni 7. Hawa ni Haji Manara ambao yeye ameandika wachangie. Uncle Big Phil milioni 10. Wa sita Omari Kimosa milioni 12. Wa saba ni Abedi Mvuma milioni 20. Wa nane ni Kipunje milioni 3. Wa tisa ni Kigosi milioni 7. Wa 10 ni Arafat Haji, huyu ni makamu wa rais wa Young Africans milioni 9. 11 Angu Shedrack milioni 6. Hashim Kijaluba milioni 20. Hivyo ni viwango ambavyo anaviandika mwenyewe Haji Manara. Mwisho akamaliza 13 ni Maele Majini milioni 2, akiwa Haji Manara hii anafanya kama utani nadhani. Wananchi naomba na sisi tumchangie Dube kama alivyochangiwa Faisal Alqisas Haq, na kama tudini tudini. Haji Manara akaendelea kusema kwamba tuambie na wewe unachangia kiasi gani, huwezi jua Dube mara pap kama wanjano na kijani, nani ajuae kesho? Kitu ambacho amekiandika Haji Manara hapa akisema Dube mara pap wanjano na kijani, yani Dube mara Yanga, hii itakuwaje kwako? Kitu ambacho amekiandika, tumeona watu wengi sana wakiwa wamechangia hapo, lakini kwenye komenti zao kila mmoja akisema mimi nitachangia kiasi fulani, huyu akisema mimi nitachangia kiasi fulani, ili hali kuweza kuchangamsha page. Hiki ambacho amekiandika Haji Manara unadhani kina tafsiri gani kwako kama mdau wa soka? Prince Dube achangiwe vipi? Labda wanajangwani watarajia mazuri. Prince Dube atatua pale Jangwani kuongeza nguvu kwenye safu ya ushambuliaji. Niachie maoni yako, lakini usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu. Udhamini mkubwa sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon, saluni bomba kabisa level ya international ambayo inatoa huduma mbalimbali za saluni ya kike pamoja na kiume. Wala usiogope vioo, bei zetu ni nafuu kabisa katika saluni zetu zote ambazo zinapatikana Dar es Salaam. Tunanyoa nywele na kuosha bure kabisa kuosha, lakini kunyoa nywele ni shilingi 2000. Kwa saluni ya kike tuna seti na kuosha kwa shilingi 2000 za Kitanzania. Na saluni zetu zinapatikana Buguruni Rozana, mkabala na kuta za polisi, Mtoni kwa Azizi Ali, mkabala na zahanati ya Mtoni, Mikwambe Kigamboni, Mali Asili, Kibada Kigamboni pale shule, Big Shangwe ndani ya shule ya Camel Oil. Mbali na hapo Temeke Sudani, kona ya kwenda Tandika. Tembelea ukurasa wetu wa Instagram uweze kujionea mambo mazuri kabisa, mandhari nzuri ya saluni yetu, vifaa ambavyo vinatumika vya kisasa kutolea huduma, wahudumu wetu ambao ni nadhifu na weledi mkubwa sana na ufanisi katika kazi yao ya masuala ya urembo kupitia @officialjrmtita_unisex. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze. Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha 4 kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana @Sullivan Provost Schools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School for quality education.